Tunaendelea na darasa yetu ya kitabu Bulughul Maram, kumalizia leo hadithi yetu ile ya jana kwa ufafanuzi, baada ya kuona ufafanuzi wa maulama wa hadithi, tukasema leo tutaangalia maulama wa sheria. Elimu ina vitengo, elimu ina vitengo. Kuna maulama wanaitwa ni maulama wa sheria ambao ndio fiqh, sio al-fiqh. Kuna maulama wanaitwa hawa ni maulama wa lugha, lugha ya Kiarabu, na kuna maulama wanaoitwa hawa ni maulama wa ilmu al-Qur'an, ulumu al-Qur'an pamoja na tajwidi zake. Kwa hiyo elimu kwa ujumla ina vitengo vyake. Mtu anaweza akafahamu fiqhi vizuri kwa maana ya sheria, kwenye hadithi akawa hayupo. Anaweza akafahamu hadithi kwenye lugha hayupo. Lakini kuna mwingine anaweza akaifahamu elimu ya hadithi vizuri, elimu ya Qur'ani vizuri, elimu ya fiqh vizuri, Allah akamjalia akakusanya zote, likabakia tatizo ni la muda tu, jinsi ya muraja. Kwa hivyo elimu ina vitengo. Tunapozungumzia masala tukasema hawa maulama wa hadithi wamesema hivi, ile masala tutakuja kuyazungumzia, tutasema maulama wa fiqh nao wamesema hivi. Katika swala letu hili la ikhtilafu al-matali, kupitia hadithi yetu katika Bulughul Maram tunaisoma, ambayo tulisoma tulianza toka jana tukazungumza. Leo tunataka tuone maamuzi waliotoa maulama hawa wa sheria. Ndio Sheikh Al-Bassam Abdullah Al-Bassam akaandika hapo akisema kwamba qararu al-majma'i ma'a al-fiqhi al-islami bi sha'ni tauhid al-ahilla, maamuzi walioyatoa baada ya kukaa kikao maulama wakubwa wakubwa wa sheria wakikaa kikao kulizungumza swala hili, kuna maamuzi waliyatoa. Ndio Sheikh anaeleza, anasema kwamba laqad darasa al-majma'u al-fiqhi al-islami mas'alata ikhtilaf al-matali' fi bina'i ar-ru'yati 'alayha. Laqad darasa al-majma' al-fiqhi al-islami, hakika walikutana maulama wa kisheria kuja kuzungumzia masala haya ya ikhtilafu al-maqala, tena fi binai ru'yati alaiha, wakijengea hoja kutokamana na muonekano, jinsi gani mwandamo uonekane mwezi huo ili ufanyiwe kazi. Walipozungumzia haya masala, faraa, wakaona kwamba anna alislama, kwamba Uislamu huu bunya ala annahu dinun yusrun wa samahatun, Uislamu umejengwa kuwa ni dini nyepesi, haitaki uzito wowote, haitaki tabu yoyote.
Tena dini ambayo takabbalahu alfitratu salima, maumbile yaliyokuwa salama yanakubaliana na dini hiyo. Wal uqulu almustaqima, pili akili iliyonyooka sawa sawa pia vile vile inaendana, inakubaliana na dini hiyo ambayo ni ya Uislamu. Dini nyepesi, haitaki shida, haitaki tabu. Limuwafakatihi lilmasalih, kwa kule kuwafikiana kwake na maslahi ya watu, maslahi ya wale waliokalifishwa na sheria. Sasa basi akasema kwamba fa fi mas'alati al-ahilla, kuhusiana na mas'ala haya ya mwandamo wa mwezi sasa, dhahaba ila ithbatiha birru'yati albasariyya. Maulama wa fiqhi wao walipozungumza wakasema mas'ala haya yanathibitishwa kwa kuonekana huo mwezi albasariya, kwa macho, la ala ihtimadiha ala alhisabi. Wakazungumzia masala ya kutafuta mwezi kwa mahesabu. Hiki ni kipengele ambacho nacho kina maelezo yake yanayojitegemea kwa wanaochuoni. Kuna wapo waliojuzisha, waliosema haifai. Kama tashhad bihi al-adilla ash-shar'iyyah al-qati'a, pia vile vile dalili za kisheria zinaonyesha hivyo, dalili za moja kwa moja. Kama dhahaba ila i'tibari ikhtilafi al-matali', anasema pia vile vile adilla za kisheria zinaonyesha vile vile mazingatio ya kutofautiana maandamo yapo. Kwa nini? Akasema lima fi dhalika min at-takhfifi ala al-mukallifina, kwa sababu ya unafuu, kwa sababu ya wepesi unaopatikana kwa wale waliokalifishwa na sheria. Manake kufunga, mukallafina ni wale waliofikia umri wa baligh. Sheria haijakusudia ugumu wowote wala tabu yoyote kupata katika ibada wanazozifanya. Kisha akasema ma kaunihi huwa alladhi yaktadhihi an-nadhru sahih, pamoja na kuwa hiyo dini alladhi yaktadhihi an-nadhru sahih, ule mtizamo uliokuwa sahihi ndiyo unakusudia malengo hayo. Baada ya kusema maneno haya, Sheikh akasema hivi, Sheikh Abdullah Al-Bassam akinukuu haya maneno ya hawa wanasheria. Wanasheria wakasema hivi, fama yadda'ihi alqailun, fama yadda'ihi alqailun, ama kile wanachokidai hawa wasemaji ni kipi? Min ujubi al-ittihadi fi yawmai as-sawm wal-iftar, kwamba ni lazima, ni wajibu popote utakapoonekana mwezi iwe ni lazima. Tunaposema wajibu maana yake ni lazima. Waman taraka wajiban yanalu iqab, yeyote atakayeacha wajibu lazima atapata adhabu kwa Mwenyezi Mungu. So wakati wanajadiliana kuhusiana na masala ya mwezi sasa miandamo, kuwazungumzia wale waliosema kwamba ni wajibu dunia nzima, mwezi ukionekana sehemu yoyote ile ni lazima watu wa dunia nzima wafunge, wakautia kwenye wajibu. Ndo mashekha wanasema hivi, fama yadda'ihi alqailuna min ujubi alittihadi fi yawmai sawmi wal iftar, kwamba ni lazima siku ya kufunga na kufungua dunia nzima iwe siku moja, yani kwa muonekano mmoja, mwandamo wa mwezi mmoja. Anasema mukhalifu lima jaa shar'a, hili lina tofauti, linakwenda kinyume na sheria ilivyokuja, tena wa aqlan, na kiakili. Amma shar'an, ama katika sheria, fakad awrada a'immatul hadith, Sema kwa hakika wametaja maulama wa hadithi Quraib ile tuliosoma jana kama msingi. Maulama wale wa hadithi wote wanaozungumza hapa ni wale wanaochuoni wa kisheria, wanaileta hii hadithi kuangalia wale wanaotegemewa katika hadithi hii, hadithi wameielezaje? Ndio wasema faqad awrada al-a'immat a'immatul hadith, wale maima maulama wa hadithi wameitaja na kuizungumzia hadithi ya Quraib, wakaitaja na wao kwa kusema kwamba wahuwa, na hiyo hadithi tunaizungumza ni ipi? Wakaitaja wakasema anna Umm al-Fadl, ingawa jana tulisoma kwa ufupi na leo kwa sababu wameirudia tunaisoma. Sheikh ni yule yule wa kitabu chake ni kile kile, kama yeye kaandika, kuna umuhimu wa kuandika vile vile, kuna umuhimu wa kusoma. Akaeleza akasema kwamba anna Umm al-Fadl, huyu mama yake al-Fadl maana yake Ibn Abbas, Umm al-Fadl bint al-Harith, baba yake alikuwa anaitwa Harith. Anasema ba'athathu ila Muawiya bisham, alimtuma huyo Quraibu kwenda kwa Muawiya Sham. Qala, aleza anasema Muawiya, faqadimtu Shama faqadaitu hajataha fastahalla alayya shahru Ramadhan, aliponituma kwenda Shamu, nilipomaliza yale mahitajio, kutimiza yale mahitaji, fastahalla alayya shahru Ramadhan, mwezi mwandamo ukanikutia kule Sham, wa ana bisham faraaitu alhilala lailat aljumaa, kama tulivyoeleza jana, akasema kwamba niliuona huo mwezi usiku wa Ijumaa. Thumma qadimtu almadina, kisha nikarudi Madina fi akhir shahr, mwisho wa mwezi, mwisho wa mwezi. Nilipofika fasalani Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, akaniuliza Ibn Abbas. Wakati tunaulizana tunaongea, anasema thumma dhakara alhilal, kisha akataja habari ya mwezi mwandamo. Alipotaja faqala, akasema kumuuliza nani? Quraib. Ibn Abbas anamuuliza Quraib, mata raaitumul hilala, meuona lini mwezi? Faqultu, Quraib anasema nikajibu nikasema raainahu lailatal jumaa, meuona siku ya Ijumaa. Faqala anta raaitahu, Ibn Abbas akataka kuthibitisha kwanza, na wewe umeuona? Quraib anajibu anasema faqultu, nikamwambia naam, na mimi mwenyewe nimeuona kwa macho yangu. Waraahu nnas, na watu wameuona. Wasamu, na wamefunga. Lakini wasama Muawiya, kumthibitisha mpaka kiongozi Muawiya amefunga. Alipomweleza vile, faqala Ibn Abbas akasema lakini sisi raainahu lailata sabti, tuliuona usiku wa Jumamosi. Kisha fala nazalu nasumu hatta nukmila 30, akamwambia tutaendelea hivi kufunga mpaka tukamilishe 30 au nara lahu, au tuone mwezi. Aliposikia vile Quraibu anasema fakultu, nikamuuliza Ibn Abbas, awala naktafi bi ru'yati Muawiya wa siyamihi, hivi Ibn Abbas hatutesheki haturidhiki na kuona kwa Muawiya na kufunga kwake, tukaridhika alipoona Muawiya kule tosha, tukauchukua ule mwezi ndio shaandama na sisi tukafunga, tukatumia mahesabu yale. Ikiisha akimaliza sisi tunamalizia, nyinyi mnamalizia, bado huku mmechelewa moja. Faqala Ibn Abbas akamwambia la, hapana, hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam tufanye. Hawa ni maulama wa sheria na wao wamechukua ile hadithi tena wakaiweka hapa. Ndio maana unaona inajirudia rudia.
Hii hadithi ina nguvu kubwa sana, nguvu kubwa sana. Na ndio maana tukisema kwamba kama kuna mtu yeyote atasema kwamba, mashehe yeyote atasema kwamba muandamo wa maeneo ya mahala mlipo ni msimamo wa Imam Shafi, tunasema labda research bado hajaendelea kufanya tena. Akiendelea kufanya research ataona muandamo wa maeneo ulipo, kunafunga maeneo kwa mujibu wa watu maeneo walipo, sio msimamo wa Imam Shafi tu. Sema na Imam Shafi yupo, yeye ndio kauli yake yenye nguvu, lakini ni msimamo wa madhhabu zote zote, isipokuwa wale wachache wachache ambao wamesema wao wametoka. Mwandamo wa kila watu na mwandamo wao sio msimamo wa Imam Shafi, sio kama tulivyoeleza jana, kifuatilia kwenye ile klipu ya jana. Kwa hiyo sio msimamo wa Imam Shafi mwenyewe, hakuna, bali ni msimamo wa madhahibu zote nne kama tulivyoeleza jana, na maraje, na mtu akitaka kupita anapita. Waqad tarajjama al-Imam an-Nawawi ala hadha al-hadith fi sharhihi ala Muslim, wakati akisherehesha Imam Muslim, Imam an-Nawawi Sahih Muslim hadithi hii amefanya tarajjam. Tarajjam title yake, kichwa cha habari cha kueleza mlango ambao alikuwa anaeleza hadithi hii. Ukisoma katika sharh Sahih Muslim pale utakuta ameandika hivi: bab Imam Nawawi, bab bayani anna likulli baladi ru'yatuhum. Kwa kuifahamu hadithi hii kwamba huu ni mlango unaobainisha kwamba kila nchi ru'yatuhum, ina muandamo wao. Kwa hivyo kuonyesha kwamba hii hadithi ilivyokuwa na nguvu, Imamu Nawawi katika kueleza hadithi hii akisherehesha Sahih Muslim, utakuta ameweka mlango unakwenda, kichwa cha habari kinasema hivi: babu bayani anna likulli baladin ru'yatuhum. Huu ni mlango unaobainisha kwamba kila mji una muandamo wao, una kuona kwao mwezi. Wa annahum, na hakika wao, idha ra'au alhilala bibaladin, watakapo kuona mwezi mwandamo nchi kadhaa, nchi fulani, la yathbutu hukmuhu lima bauda anhu, haithibiti hukumu ya mwezi ule kwa wale waliokuwa mbali na wao. Kisha akasema walam yakhruj an hadha almanhaj man akhraja hadha alhadith, hakuna yeyote, Imamu nao anasema hakuna yeyote aliyetoka nje na njia hii. Njia ipi? Ya kuonyesha kwamba kila nchi maadamu tu ikhtilafu zinatofautiana ina muono wao wa mwezi, hakuna aliyokwenda tofauti hata mmoja katika wale ambao kwamba walioizungumzia hadithi hii. Akasema min ashabi alkutubi sita, nao ni katika wale wanaotegemewa watu wa hadithi wal kutubu sita, wanafahamu hadithi Sunani Ibn Majah, Sunani Abi Daud, Sunani, wanazifahamu zile Abi Daud wa Tirmidhi wa Nasai fi tarajumihim lahu, katika kule kuielezea hadithi hii hakuna aliyokwenda tofauti. Anasema wanata alislamu as-sawma wal-iftar bi ru'yati al-basari duna ghairiha. Kwa hiyo utaona Uislamu umefungamanisha kufunga na kufungua kwa kuonekana mwezi. Lima jaa fi hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma, Kwa sababu ya hadithi iliyokuja kutoka kwa Ibn Umar radiyallahu anhuma qala, anasema kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tasumu hatta tarau alhilala wala tuftiru hatta tarau, msifunge mpaka muone mwezi mwandamo na wala msifungue mpaka muone mwezi mwandamo. Fa in ghumma alaikum, ikiwa patapiga mawingu huko kwenu hamkuona, faqdiru lahu, basi ukadirieni huo mwezi, maana yake kamilisheni siku 30 kama tulivyofafanua jana. Kwa sababu haya tunairudia, tunathibitisha kwa kama nilivyosema, elimu ina vitengo. Watu wa hadithi wanasemaje? Watu wa sheria wanasemaje? Watu wa ndio elimu inakamilika. Kwa hiyo ukipiga upande mmoja, ukiingia kwenye fani moja tu ndio hiyo unajua wewe, na ukasoma na vitabu vyako tu hivyo, kwa upande mwingine huwezi ukajua chochote. Fahadha alhadithu, hadithi hii alaqa alhukma bisababi, imeambatanisha hukumu na sababu. Sababu yenyewe ni ipi? Alladhi huwa arruqya, nayo ni kule kuona. Kisha akasema wakad tujadu fi baladin, huenda mwezi ukaonekana katika nchi fulani. Akatoa mfano kama Kata wal Madina, kama vile Maka na Madina, mwezi ukaonekana Maka na Madina, lakini wala tujadu fi baladin akhar, ukawa mwezi haujaonekana katika miji mingine, ukaonekana Maka, kwenye miji mingine haukuonekana. Kisha sema faqad yakunu zamanuha naharan inda akharin, wakati unapoonekana ule mwezi pale Maka, yawezekana kule maeneo katika nchi zingine ukawa ule mchana wa pale ndio usiku wao kule. Hao ni mashekhe wanasema wa sheria. Sheikh Al-Bassam anaeleza ikawa ni mchana, usiku na hari ya pale ni usiku wa nchi nyingine, wao ndio washauona, na ukishaonekana ndio wajibu tayari kufunga. Sasa wale mchana wao wala ndio usiku wao, hawa wameuona tayari jua limezama, wale kule usiku au mchana. Mashekhe wanasema fakaifa yu'maruna bisiyami au al-iftaru, vipi wataamrishwa hao kufunga na kufungua, kama ni siku, kama ni mwezi wa kufunga ama kufungua, usiku kwao mchana kuku, wanaamrishwa vipi? Afadahu fi bayani al-adillati fi ithbati al-ahilla. Kisha akasema wakad karara al-ulama, wakatoa maamuzi wanaochuoni tena min kulli al-madhahib, wa madhhabu zote. Anayesema hapa ni mtu wa madhhabu Imam Ahmad bin Hanbal, na ukifuatilia vitabu vya fiqh vile vikubwa vikubwa vya madhhabu zote utakutana na haya. Lakini ukisoma vile fiqh zile ndogo ndogo zile ambazo watu wanasoma kama mukarrar, unaisoma tu ile, unaweza kukuta Sheikh andika kaishia pale pale kwenye msimamo wake katulia. Lakini ukisoma zile mutawalat, vitabu vikubwa vikubwa vya fiqh vinavyotegemewa, arba madhahib, madhhabu zote nne, hauwezi ukakosa kipengele hiki. Na kipengele hiki walipopita wote umepita hivyo, huwezi ukasema miandamo ya maeneo ya watu walipo ni madhhabu Imam Shafi tu. Sio kweli, sio kweli. Sheikh anasema mmojawapo huyu anayesema hapa aliyosherehesha Bulughul Marami ni wa madhhabu ya Imam Ahmad bin Hanbal. Anasema maulama wa sheria kuhusiana kuzungumzia kutaka kufanya mwezi mmoja dunia nzima, anasema wakad karara ulama, waliweka, waliafikiana, walikubaliana na kuamua kwamba baada ya kufanya hiyo darasa hilo kwamba anna ikhtilaf al-maqala huwa al-mu'tabaru inda kathirat, kwa watu wa madhhabu wote zile nne waliokuwa wengi wamekubaliana kwamba ikhtilafu al-maqala inazingatiwa, isipokuwa wachache sana ambao ndo hao waliowashika siku hizi ndo wanakwenda nao, lakini wachache sana. Kama utaingia kwenye elimu utakuta ni wachache sana.
Na hata hivyo mpaka sasa hivi na wenyewe washashtuka. Zamani walikuwa kumbe ni vitabu tu havisomi. Huu ndio kweli, vitabu vilikuwa havisomi. Lakini leo haya tunayozungumza haya, naona mimi nazungumza kama huyu labda ndo anajifundisha nini huyu. Nenda kwenye mitandao sasa hivi kafuatilie. Mimi nashukuru sana sababu haya nayazungumza kwa design yake, sura yake hii nimeyaona juzi kwenye mtandao. Sheikh Kishki mwenyewe ashasema haya ninayosema haya, kashayasema. Sema mambo ya kupigizana kelele kila siku, kusema miezi yote miwili ni sawa na ipo kwenye sheria. Na wewe simu nayo bonyeza, utakuta hiyo, utakuta kauli haya. Sheikh Kishki mwenyewe anasema hivyo. Tena akasema kama mtu ataniuliza kwamba sasa shehe vipi, miaka yote ilikuwa hivyo, maana anasema tu mwezi ni mmoja hakuna nani, leo vipi? Ambia aliyasema maneno mazuri sana, sema kusema ukweli, na haya hatusemi, na ndio maana tunasema hata na mic sisi hapo kwenye mtandao ishatoka yote yapo, kashasema live yote kwamba hii ndio elimu, kuonyesha kwamba zamani tulikuwa tunafanya nini, hatutendei haki elimu. Huu ndio ukweli. Na maneno kayasema, ukifungua ile clip utasikia anaposema sema mwenyewe. Akasema kama mtu atasema shehe bwana hueleweki na msimamo, tamwambia dalili ndio hizi, ndio ukweli. Sasa kama zamani alikuwa hajaona, leo ameona, naye ameona haki, atakataa, ataendelea kukataa haki. Huyu unaona kabisa hii ni haki, hapo nazidi kukataa, sitakuwa mbaya, tena kuulizwa. Bora fikisha elimu hivyo, alafu kisha sema mimi msimamo wangu ni huu hapa, lakini kuliko kukanusha ile halipo kwenye sheria. Watu wanafanya kwa kujifanyia wao tu, wanatumia akili zao, wanafuata matakwa ya nafsi zao tu, wanafunga wanapotaka wao tu. Ndio haya siku zote anasema alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi, haki siku zote inakuwa juu tu. Yani hiyo bana siku haki itadhihiri tu. Na sisi shida yetu tulikuwa hatuna maana kwamba fungeni na sisi. Shida yetu watu waseme elimu. Hawa wanafunga ni elimu ipo, sheria imesema, au wamechukua vichwani vyao tu, au wanafuata matamanio. Hilo tu basi. Ama kufunga na hawa na kufunga na wale wa kesho, waliowahi, waliotangulia, hii ni wewe baada ya kupewa elimu utajua mwenyewe unaanza na wapi. Na sisi kama sisi tunakwambia somo yako ipo, ukifunga na hawa leo somo ipo, ukifunga na hawa kesho somo ipo. Lakini tahadhari ufahamu elimu, unafunga kwa nini hivyo na kwa nini hivi. Lakini ukifuata tu kama unafuata ndio yale matusi utatoa, maneno machafu utatoa, na huku umefunga. Kwa hiyo ili sisi tulikuwa tunalitaka tu watu waambie watu kweli, hamna kuficha elimu. Usifiche elimu kwa sababu ya msimamo wako. Ndio maana madhara yanakuwa makubwa kuliko manufaa. Kwa hiyo narudia tena ile kauli ya kusema eti miandamo ya kila watu wa maeneo yalipo kwamba inaruhusiwa ni madhhabu ya Mshafi tu, sio kweli. Kwa hiyo mashekhe wakasema kwamba kama alivyosema Al-Bassam kwamba wakad karara al-ulama min kulli al-madhahib, madhahibu zote, anna ikhtilaf al-matali huwa al-mu'tabar, tena inda kathira, yani kila dhehebu ukienda kuangalia wale maulama wakubwa wakubwa wanaonukuu madhhabu ile. Ukienda kwa madhhabu Imam Abu Hanbal, Imam Ahmad ibn Hanbal, utakutana wakina Ibn Taymiyyah, utakutana kama ni hao muasirin, utakutana wakina Uthaymeen, utakutana na hao kina Sheikh Al-Bassam, utakutana nao hao wote ni madhhabu Imam Ahmad ibn Hanbal. Wao wanachukua msimamo ni njia hii ambayo ni ya kila mji na mwandamo wao. Kwa Imamu Shafi hatuzungumzii, kila mtu anajua ili ndio liko kwa Imamu Shafi bila hata bila kutafuta. Ndio maana tunatafuta kwa madhhabu zingine tu. Kwa Kwamba lipo kisheria au halipo, au ndo kama wanavyosema watu wanafuata watu. Rawa Ibn Abd al-Barri al-ijma' ala anna taraa ru'yat fima tabaada min al-buldan ka Khurasan min al-Andalus. Ibn Abd al-Barri anapokea mwelezo ya kwamba alla taraa ar-ru'ya fima tabaada min al-buldan, kutoa kwamba miezi inayopatikana umbali mbali huko, maana yake anachokusudia hapa, haina haja ya kufanya nini kwa hao walioshika huko, Haina haja ya kuumiza kichwa watu, jamani, miezi imepatikana sijui nchi gani huko, mwezi umepatikana huko mbali. Sheikh anasema haina haja, haina haja hiyo. Akatoa mfano akasema mfano wake ka Khurasan min al-Andalus, akatoa mfano Andalusia huko na Khurasan, ule umbali kutoka Andalusia mpaka Khurasan. Anasema haina haja ya watu kujihangaisha kwamba sijui mwezi umetokea wapi huko, upata tabu, umetoka kweli, tuanze kuthibitisha umbali mkubwa, haina haja katika sheria. Sasa walipokuwa wanajadiliana kuhusiana na hili kwamba je, watu wasitumie miezi inayotoka mbali mbali huko, watumie au watumie kwamba waseme kila mji tu utakuwa na hukumu yake inayohusu kuhusiana na hiyo miezi. Ndio Sheikh akasema wakathiru min kutubi ahli al-madhahib al-arba, vitabu vingi vya madhhabu hizi nne hizi ukivifuatilia vile vya fiqh vya madhhabu hizi nne, tafahatu bi dhikri i'tibari khilaf al-matali, vimesheheni. Angalia, chunguza tu kama unaweza kupita vile vitabu vikubwa vya fiqh vya madhhabu zote, kafuatilia kimoja hadi kingine. Nienda vile vitabu vikubwa vikubwa vya kifikihi vya madhhabu zote nne, nenda kasoma vitabu vya fiqh vikubwa vikubwa vya Imam Ahmad bin Hanbal, madhhabu Imam Ahmad bin Hanbal walionukuu madhhabu hiyo. Nenda kasome vitabu vya fiqh vikubwa vikubwa walionukuu madhhabu Imam Shafi'i, hiyo hata bila kusema. Nenda kanukuu vitabu vya wale walionukuu madhhabu Imam Malik vikubwa vikubwa vya kifiqh. Soma kipengele hiki, soma kwenye kitabu Siyam uone. Mmoja nilikuwa nacho hapa cha madhhabu Imam Malik, vikubwa vikubwa, ni mutawalati, lakini huwa na uwezo wa kuvisoma. Ndio ile yale tunasema kila siku, vijana wanapewa, wanakubali kupewa misimamo tu, elimu hawapewi. Watu wanawapa sehemu, wanaofunga. Kijana hana uwezo wa kuchukua kitabu kama hichi hapa, hajafundishwa, akachukua kitabu hicho sijui mjaledi mingapi, achukua aweke hapo asome. Huyu hawezi, amefungwa ile misingi, hawezi kusoma kitabu kingine isipokuwa kile alichofundishwa. Hii ndio inaitwa misimamo. Okay, tumekusudia sisi tutapita hapa, hawa wanaosoma hapa, hawa sio wanatakiwa wanasema wao wapite mapito yetu. Basi kuna vitu vinafinywa kwenye elimu. Yaani ukishafungwa pale, wewe utahangaika, utasoma, utapewa karatasi lako sijui la thanawi, sijui la jamia, sijui la wapi, utaishia pale pale, usogee. Shafungwa. Ndio ile usie kauli zao, ukisoma lugha sana utapondoka bana. Si vijana hao, vijana wanajiita vijana wao, sijui ukisala pia waambia soma soma lugha utapondoka bure. Kumbe washajua lugha ndio msingi ambao utakuwezesha, sio lugha ya kuongea. Kuna lugha ya kuongea na lugha nyingine ya kutumia kusomea vitabu. Hivi ni vitu viwili tofauti. Sasa wao wamefungwa ile mifumo inasema ukitaka kuwatawala watu, wewe wanyime elimu. Ukiwanyima tu elimu ushawatawala. Ukiwanyima tu elimu umewatawala. So wale wakawanyima vile zile elimu za msingi zile. Kwa maana vijana wamekataa kusema soma akida tu, lugha inakusaidia nini? Wewe hiyo akida bila lugha unaisomaje? Unaisomaje hiyo bila lugha? Wakina Albani kule wanasema lugha ni lazima. Tena hizi nahau, sarfu, ikionekana mji mzima hakuna mtu aliyosoma haya, na Albani ndo mashehe wao wakubali wao. Ndio maana napenda kutaja hiyo misemo. Ukitafuta kwenye vitabu nakuta wanasema maneno haya.
Kwenye kijiji akikosekana mtu hajui nahau, hajui sarf, kijiji kizima kila siku wanapata nini? Wanapata madhambi. Alafu unasikia mtu anawaambia ukisoma soma lugha tu hapa na utapondoka tu. Yaani ukisoma soma lugha maana utaelewa kile wanachosema wale. Sisi hatutaki uruke utoke hapo uende kule. Na wote waliofanikiwa kusoma hivyo wameruka. Huu ndio ukweli. Sasa mbona tumefungwa fungwa? Wengine wanasema live kabisa, kumbe tunafungwa fungwa tu. Ndio mnafungwa fungwa hivyo. Wewe unasema unakurupuka tu, hata unachokisema hujui ametoa wapi, kina misingi gani, wewe unakurupuka tu. Kwa hiyo Sheikh anasema ukirudi kwenye vitabu vya sheria vya kifiki sasa ukavisoma vizuri, na maneno anasema Sheikh Al-Bassam, watutali'uka al-kutub al-fiqhiyya bima yashfi al-ghalil. Swali, unaweza kuvisoma? Kule kutwalitwali kurejerejea vile vitabu vya kifiqhi vya madhhabu zote zile, anasemaje? Bima yashfi al-ghalil, kwa sababu ya kuondoa ugonjwa huu wote unauona, kwa ponyo la ugonjwa huo. Yani kana kwamba Sheikh Al-Bassam anasema kwamba kama mtu yeye hana desturi ya kusoma hivi vitabu vizuri akavifuatilia kwa madhhabu zote, kwa sababu zote zimo ndani ya sheria ya Uislamu, zile ambazo zimeafikiwa kwenye sheria ya Uislamu na maarufu. Kama huna mpango huo na uwezo huo, maana yake kwa maneno ya Sheikh Al-Bassam bado wewe utakuwa mgonjwa kama utajitiatia wandawazimu kuzungumzia masala haya. Kwa hivyo leo tulikuwa tunamalizia hadithi yetu hii inayozungumzia masala ya ikhtilafu al-matali. Nimeona kipengele kingine ambacho amekiweka hiyo kararu al-majma al-fiqhi al-islami, maelezo ni yale yale, majlisi ambayo kikao kilikaliwa kama anavyosema Sheikh kwamba inna majlis al-majma al-fiqhi al-islami kad tala fi dawratihi ar-rabi'a. Hii kwa awamu ya nne tena walikuja kukaa kikao kingine. To kwa maelezo mafupi tu ili wiki ijayo nisirudie tena kipengele hiki, kwamba baada ya kukaa kule tena walikuja tena baada ya miaka wakakaa tena kwa awamu ya nne kwa ajili ya masala tu, sababu ya ile ukubwa wa masala haya. Awamu ya nne wanakaa katika kikao ambacho anasema almunaqidatu bimakarri al-amanati al-amma, kikao ambacho kilikaliwa, almunaqida kilifanyika bimakarri al-amana al-amma, makao makuu lirabitati al-alam al-islamiyya, makao makuu ya umoja wa Waislamu duniani. Makao makuu ni wapi? Akasema bimakkata al-mukarrama, al-amanatu al-amma, bimakar makaru al-amanatu al-amma, makao makuu ya Waislamu duniani ni wapi? Maka. Walikaa kikao cha awamu ya nne kuzungumzia haya masala ya mwezi tu hapa, ambayo ilikuwa ni tarehe kati mabaina sabi wa sabi wa ashara min shahr Rabiul Akhir. Walifanya hii ni juzi juzi tu, walifanya kikao hiki kuyazungumzia haya masala tarehe 7 mpaka tarehe 17 Rabiul Akhir mwaka 1401 Hijiria, ala surati khitabi da'at al-islamia fi Singapura, ambayo al-muarrikh iliandikwa tarehe 16 Shawwal 1399 Hijiria, almuwafiq, ambayo inafikiana inaendana na tarehe 8 Akhsati, yani Agasti mwaka 1979, tena chini ya Saadatul Qaim bi amali safarati mamlakati al-Arabia Saudia. Ilielekezwa kwa nani huyu? Huyu ni kaib ya wa ubalozi wa mamlakati al-Arabia Saudia. Ndani yake walikuta nini? Baada ya kukaa hii awamu ya nne, hasala khilaf baina hadhihi aljamaiya wa baina almajlis alislamia fi Singapura.
ama anavyoeleza shekhe. Lakini mwisho wa hapo, wakati wanazungumzia haya masala ya mwezi, mwisho majawabu yaliyotoka ni yapo. Anasema wa baada an kama a'dha'u majlis al-fiqhiyya, baada ya kufanya lile darasa a'dhaa wale wajumbe wa majlis al-fiqhiyya al-islamiyya kufanya dirasa ya kutosha kwa awamu ya nne ya maudhui hii ala dawi nususi shar'iyya, kwa kufuata muongozo wa nasi za kisheria. Qarrara majlisul majma'i al-fiqhiyya al-islamiyya ta'yiduhu al-jam'iyya da'wat al-islamiyya, kwamba walikuwa ni makundi mawili hawa wajumbe wa majlis al-fiqhiyya waliamua pamoja na hawa waliokuja kutoka Sangafur ambao walikuwa ni jamaiyatu da'wat al-islamiyya, wakasema hawa walioeleza kwamba miandamo ya mwezi kutofautiana kwa maeneo hayo walionekana wana dalili zenye nguvu sana kuliko hawa wanaosema kwamba ni wajibu mwezi utakapoonekana dunia sehemu yoyote duniani watu wote wanafuata, yani iwe ni wajibu, ni lazima. Tunazungumzia hukumu ni wajibu, nasema hiyo sio. Kwa nini walikubaliana? Liudhuhi la adillati shar'iyya fi dhalik, kwa sababu dalili za kisheria zilionyesha hivyo. Nimefanya kufupisha kwa sababu ni maneno ambayo yamejirudia rudia jana, na malengo ya kurudia hii ni kuonyesha kwamba elimu ina vitengo kama nilivyosema. Unapolizungumzia jambo kupitia maulama wa hadithi, lile jambo litakubidi ukalizungumzie kwa mujibu wa maulama wa sheria, wa maulama wa kifiqh. Ukilizungumzia hivyo itakupasa tena kama kuna haja inabidi tena swala lile unalipeleka kwa ulama wa lugha. Kuna maneno mengine hayawezi kwenda mpaka yachambuliwe kilugha kuonyesha ule uhalisia wake jinsi ile yalivyokwenda, kama tulivyoona jana, kuonyesha kwamba hii fi'lu ilivyo kama vile yukarriruna, sio kararu. Hapa lazima watu wa lugha watapita hapa, hili jambo linaishia hapa, linaendelea hapo, wataingia watu wa lugha. Kwa hiyo unakusanya watu wa hadithi, watu wa lugha, watu wa fiqh, watu wa zote, alafu kisha ndio wanapata hukumu iliyokuwa imenyooka. Lakini ukitumia ile ile uliosoma wewe, upande mwingine huwezi ukatumia upande ambao ndio huo unaweza huo huo tu, na unataka kutoa hukumu kwa hivi tu, lazima ugombe. Ndio haya, utakwenda baadaye anakuja kukushinda, unaona kwamba jambo kumbe lilikuwa ni hivi. Kwa hiyo Shabani ndio hii, Ramadhani inakuja. Malengo yetu kuyasema haya ili yasiwe yanajirudia rudia kila mwaka yale yanayotokea kwa baadhi ya watu. Watu wafike mahala waone kwamba elimu kumbe iko hivi, kwa hiyo nikifunga na hawa ni hivi, nikifunga na hawa ni hivi, ile mizozo yote inafanyaje? Inatoka. Na tunashukuru kama wale viongozi ambao ndo wakisema, kwa sababu ndo wameanza zamani, wakishasema wale watu wengi wanakubali, na wao sasa hivi wameliona hilo elimu ipo na iko wazi na wamelitoa kama nilivyosema. Kwa hivyo tuishie hapa, niseme tu hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.